Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba nisaidie.
Hasira imefanya mtu akakatakata bibi yake na watoto wote akawaua, na yeye mwenyewe akajiua. Hasira imefanya hivi sasa tunaongea na wewe, kuna mtu anaoza pale Shimo la Tewa, kuna wengine wako Kamiti, kuna wengine wako Manyani. Kwa ajili ya nini? Hasira. Hasira ni hasara kama wanavyosema Waswahili. Uko hapa wewe na mimi, hasira ikikutawala tu umeharibu wokovu wako. Afadhali uwe mtu mjinga mjinga ambaye hakwazwi na lolote, lakini hasira ikikutawala tu kwisha. Hata ndani ya ndoa zetu, kinachofanya ndoa zinavunjika ni hasira. Mtu anakuwa na hasira kali ambayo inaitwa ghadhabu, hawezi kusamehe na hawezi kusikiza lolote. Yeye hasira ikimjia anafanya uamuzi negative. Wacha nikwambie, hasira imefanya watu wengi sana wameharibu mambo mengi mazuri kwa sababu ya hasira. Leo narudia tena, usikubali hasira itawale hekima yako ya kufanya maamuzi. Pigia Yesu makofi.
Jesus, you are my Savior.
I love you, Redeemer, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Love you, Redeemer, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
I love you, Redeemer, you are my Savior.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Vigelegele, Jesus kwa Yesu. Asali na bomo elo ibelanga. Asali na bomo elo ibelanga. 1, 2, 4. Pigia Yesu makofi. Amina. Karibu mtumishi wa Yesu. Pigia mtumishi makofi anapopanda jukwani.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Barikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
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 Amina. Amina.
Amina.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amina. Amina.
1, 2, 3, go. Jesus.
Jesus. Baba. Mbinguni kwa Baba.
Baba Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya ya jioni.
Ndiyo Yesu. Asante Yesu.
Yesu, umetutangulia tangia tulipoanza.
Ndiyo Baba.
Watumishi wengi wametumika mahali hapa, watenda kazi wako wote umewaongoza katika roho.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Nami nimesimama mbele za watoto wako Yesu, ninakuomba ukanitumie kama chombo chako.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Wacha nikapeane ujumbe wako jinsi unavyohitaji.
Ndiyo Baba.
Ninaomba ukawaandae walio mbele yangu, nitakaponena nao Yesu, neno likaingie ndani mwao.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Yesu, tawala mahali hapa.
Tawala Yesu.
Yesu, tamalaki mahali hapa.
Tamalaki Yesu.
Chukua nafasi ya kwanza Baba.
Ndiyo Yesu.
Wacha zile roho za giza, maroho ya mapepo yanayoleta usingizi, ninazikataa katika jina lako, ninazikemea katika jina lako, ninazing'oa katika jina lako, na waweka wanao huru ili neno likawatakase na kuwaponya.
Ndiyo Baba. Ta. Mea. Noa.
Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Msalabani pa Mwokozi,
Hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
haleluya. Chini ya mti msumbufu,
Mtakatifu, akaniokoa kwa damu, mwana wa Mungu,
haleluya.
mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa kwa damu, mwana wa Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Tafuta mahali ukae. Tafuta mahali ukae. Ninawapenda sana watumishi. Wewe kama umeacha usingizi wako ni kwa ajili ya kufika kwa hii kesha, Yesu Kristo akubariki sana. Ni wengi wamelala masaa haya, ni wengi wanang'orota, lakini wewe umefika, ni kwa neema. Yesu akubariki sana. Pigia Yesu makofi. Ninaanza kwa kusema usije ukakwazika usiku wa leo wakati tutakapokuwa tumemaliza kwa ibada ya siku za leo, masaa yajayo, ni kwa sababu ya sauti ya vyombo vyetu. Baada ya sisi kumaliza masaa ya hapo mbele, sauti ya vyombo itapunguzwa ili wanaotaka kulala walale na wanaopumzika wapumzike, na wanaotaka kufanya mazoezi wafanye kwa sauti ya wastani. Si ni sawa? Tunaweza kufikiria kwamba tunamwabudu Yesu, lakini kumbe kuna watu tunawakwaza, kuna majirani tunawakwaza kwa sababu ya usingizi. Kwa hiyo ibada yetu naweza isiwe na manukato mbele za Yesu wakati kuna mtu anakwazika, si ni sawa? Kwa hiyo tukiheshimu wote sio vibaya, si ni sawa? Tutapunguza sauti ya vyombo kidogo, alafu wanaotaka kulala hapa ndani walale, na wale ambao wataendelea na mazoezi waendelee, ili tuwe na amani na watu wote. Hiyo ni kwa maandiko Waibrania 12 mstari wa 14 inasema hivyo: tafuteni sana kuwa na amani na watu wote. Unaweza kufikiria unafanya ujeuri ndio unamtukuza Yesu, kumbe kwa kufanya kwako jeuri hata hakuna kitu Yesu amepokea kutoka kwako siku hiyo, kwa maana umekwaza watu. Ni sawa? Kwa hiyo baada ya ibada hii tukimaliza vile huwa tunafanya mazoezi, tutapunguza sauti irudi chini kidogo. Pigia Yesu makofi. Kwa majina yangu ni Mchungaji Charles Ongoro na niko hapa Bombolulu. Niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu kadhaa. Wajukuu kadhaa, yani ni wengi hao, ni kadhaa. Pigia Yesu makofi. Wajukuu kadhaa ni wengi sana hao. Watangulizi wangu wamehubiri vizuri, wameenda vizuri, wameonya, wamehubiri vipi, lakini mimi leo nilikuwa nataka kufundisha jambo ambalo ni nyeti sana, na ukitembea na mimi utapata kitu, si sawa?
Kuna kitu kinasumbua sana mwanadamu, na hichi kitu ni hatari kwa mwanadamu, na hichi kitu si kingine mbali na hasira. Inaitwa nini? Hasira. Hasira imefanya mtu akakatakata bibi yake na watoto wote akawaua, na yeye mwenyewe akajiua. Hasira imefanya hivi sasa tunaongea na wewe, kuna mtu anaoza pale Shimo la Tewa, kuna wengine wako Kamiti, kuna wengine wako Manyani, kwa ajili ya nini? Hasira. Hasira ni hasara kama wanavyosema Waswahili. Uko hapa wewe na mimi, hasira ikikutawala tu umeharibu wokovu wako. Afadhali uwe mtu mjinga mjinga ambaye hakwazwi na lolote, lakini hasira ikikutawala tu kwisha. Hata ndani ya ndoa zetu, kinachofanya ndoa zinavunjika ni hasira. Mtu anakuwa na hasira kali ambayo inaitwa ghadhabu. Hawezi kusamehe na hawezi kusikiza lolote. Yeye hasira ikimjia anafanya uamuzi negative. Wacha nikwambie, hasira imefanya watu wengi sana wameharibu mambo mengi mazuri kwa sababu ya hasira. Leo narudia tena, usikubali hasira itawale hekima yako ya kufanya maamuzi. Pigia Yesu makofi. Usikubali hasira itawale hekima yako ya kufanya maamuzi. Yaani unapoenda kufanya uamuzi, kwanza ondoa hasira. Wengi wameacha ndoa zao kwa sababu ya hasira. Naenda kwetu, naenda kwetu kwa sababu ya hasira. Na nikawaambia siku moja, usifanye uamuzi wakati una hasira. Ukifanya uamuzi wowote na hasira, mwishowe utapata hasara ama utakuja kujutia. Hasira ni hatari. Wengi wameharibu nyumba zao, wengine wameua watoto wao, wengine wameua ndugu zao kwa sababu ya hasira. Amenipokonya shamba ndugu yangu. Unamkata ndugu yako na panga, hasira yako inakupeleka jela, unaozea huko kwa sababu ya hasira. Nisikize vizuri, hili jambo hasira limetesa wengi. Kuna watu miongoni mwetu hata hapa huenda hawaongei na ndugu zao, hawaongei na wazazi wao, hawaongei na majirani zao kwa sababu ya neno moja tu, hasira. Hasira ni hasa. Afadhali uwe mjinga mjinga. Niliwaambia siku moja, ukikaa katikati ya wajuaji kuwa mjinga mjinga ili hasira isikupate. Pigia Yesu makofi. Wakati Mungu anataka kukuinua wewe, kuna mambo ni lazima utaachana nayo, na kuna watu ni lazima utaachana nao, na kuna vitu ni lazima utaachana navyo. Vitu vyenyewe mojawapo ni hasira. Wakati Yesu anataka kukuinua, wachana na hasira, maana njia ya kuinuliwa ni ya kukwazwa kwazwa. Sasa ukiwa na hasira utainuliwa lini? Wakati Yesu anataka kukuinua, kuna watu ni lazima utaachana nao, kuna marafiki watakaa kando, kuna vitu katika roho yako vitakaa kando. Moja wa hivyo vitu ikiwa ni hasira. Mungu atakuinua ikiwa unadharauliwa, wewe ni mjinga mjinga, hata unaambiwa nini unacheka tu. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamtaka amuinue. Lakini kama wewe ni wa kuweka hasira, utangoja sana, maana wakati anakuja na jaribu dogo, wewe unaweka hasira kwa lile jaribu, unafungia mema yote aliyokupangia. Pigia Yesu makofi. Ndugu zangu, usiku wa leo sikieni huu ujumbe. Usiwe mtu wa kukwazika kwazika na mambo madogo. Mambo madogo tu yanakukwaza. Saa yote una hasira, unataka kupigana, unataka kujibu.
Hiyo hasira ni pepo, hiyo hasira ni hasa. Wanaoinuliwa na Yesu ni watu wanyonge wanyonge tu, watu ambao hawana maneno, watu wanasema fulani ataweza kweli, hata wanakuangalia utaweza kweli, kumbe ndio unaweza. Lakini ukiwa na hasira kwisha. Zaburi 37 tukianzia moja tu inazungumzia hasira. Soma moja alafu twende mstari wa 7 na wa 8. Hasira.
Zaburi 37 inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya.
37 anza moja tu. Usikasirike. Wewe unaambiwa jambo la kwanza, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Mtu atakuja kwako, nisaidie ile shati yako bana, nisaidie ile sufuria yako, akuregeshei. Yesu anakwambia usikasirike kwa sababu ya watu kama hao. Ndugu yangu, nisaidie 200 hapo, naenda kazi sasa hivi nitakuletea. Aende kabisa, hiyo isikukasirishe. Maana maandiko yanasema usikasirike kwa sababu ya watu wabaya. Waliwekwa pale wakukasirishe ndio upate kuinuliwa. Bila kukasirishwa hautainuliwa. Hiyo ni ngazi moja wapo ya kuinuliwa. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni mlango mmoja wa kuinuliwa. Wewe usikasirike. Hujamaliza hiyo sentence hapo mbele, eh?
Tunaendelea, inasema usiwahusudu wafanyao ubatili.
Usiwahusudu wafanyao ubatili, yaani usiwapende watu wanaotenda mabaya, lakini nao wasikukwaze. Mtu kama anatenda mabaya mbele yako, achana naye. Twende mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema, ukae kimya mbele za Bwana,
Ndiyo, ukae kimya mbele za Bwana,
nawe umngojee kwa saburi.
nawe ungojee kwa saburi.
Usimkasirikie
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake,
yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
wala mtu afanyaye hila. Pigia Yesu makofi. Usimkasirikie mtu anayefanikiwa. Wewe unaishi na majirani, unaishi na ndugu na watoto na marafiki, wao njia zao zimefunguka, akitoka anapata. Wewe ukitoka upati. Usimkasirikie mtu kama huyo, ni wakati wake. Hata wewe itafika wakati wako na milango itafunguka. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu jirani yake akianza kuinuliwa, mtoto wake akianza kuinuliwa, ndugu yake akianza kuinuliwa, anakasirika sana. Hajui kumbe anajifungia yeye milango yake isije ikafunguka. Mimi wacha nikwambie, ukiona mtu anainuliwa na Yesu, furahia na umuunge mkono, mwambie ndugu yangu, fanya bidii, endelea. Ndiyo Yesu anakuona wewe ni mtu unapenda wenzako, na wewe milango yako ifunguliwe. Lakini kuna watu wakiona umenunua kochi, umenunua TV, hata kwako haji tena. Yaani anakasirikia vile vitu, hata hujamfanya kitu. Sasa leo unaambiwa usikasirikie mafanikio ya mwenzako, wacha afanikiwe, lakini wakati wako utafika. Wala mtu wa hila usimkasirikie. Mtu wa hila ni mtu wa aina gani? Anakuja kukuchokora maneno, anabeba, anapeleka. Kesho unafuatwa na watu, jana ulisema hivi, jana ulisema hivi. Wewe usimkasirikie yule aliyebeba, mwambie shauri yake, hayo ni yake na Yesu atamlipa hayo ya kwake. Pigia Yesu makofi. Ukitaka kuinuliwa na Yesu, penda vitu vya wenzako, si ni sawa? Ukipenda maendeleo ya mwenzako, ukipenda jinsi mwenzako anavyoinuliwa, jua ya kwamba Yesu anakutengezea njia yako. Lakini wengi tunapenda kukasirika, mbona jirani yangu anabarikiwa yeye, mbona jirani yangu ndio anapata? Hizo ni hasira ambazo hazitakupa baraka katika maisha yako. Pigia Yesu makofi.
Kuku wa mtu tu akitaga vifaranga 12 shida. Anataga sana huyu kuku wa jirani, mbona wangu hatagi hivyo? Mbuzi wa mtu akizaa mapacha shida, mbona wangu wazai mapacha? Yaani hiyo kuku na huyo mbuzi inaweza kufanya mtu asiongee na wewe. Na kwani umemwambia mbuzi wako azae mapacha wewe? Umemwambia kuku wako azae mayai mengi? Sasa jirani anakukasirikia nini? Ndugu anakukasirikia nini? Hivyo ndivyo tunaambiwa ni roho ya hila. Toa hasira ili na wewe uinuliwe. Kama uko hapa na ulikuwa unachukia mafanikio ya jirani yako, ulikuwa unachukia mafanikio ya ndugu yako, leo achilia uone kile Yesu atakutendea. Pigia Yesu makofi. Hasira ni hasara. Mstari wa 8 unasemaje? Mstari wa 8 unasemaje? Twende mstari wa 8 hapo hapo.
Mstari wa 8 nasema, ukomeshe hasira,
Ndiyo. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake utapata mabaya.
uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Unasikia bwana? Mwisho wake utapata nini?
Mwisho wake ni kutenda mabaya, ni kutenda mabaya,
Mabaya. Mwisho wake ni kutenda mabaya.
mabaya.
Ukomeshe hasira. Bwana anakuonya wewe uliye hapa, komesha hasira yako. Ukishakomesha hasira yako, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Wewe umemwona mwenzako anainuliwa, una hasira, unakasirika, kesho yake unaacha wokovu, unaenda kwa mganga kumroga, kwa sababu mwisho wake ni kutenda mabaya. Unapomkasirikia mwenzako, unapokasirikia familia yako, mwisho utawaroga tu, mwisho wake utatenda nini? Mabaya. Ama mwisho wake utampiga, mwisho wake utamuua. Nimewaambia hasira ni hasara. Wengi wamepata hasara kwa sababu ya hasira ndani ya roho zao. Wewe leo achilia. Kama kuna chembe chembe ya hasira, ondoa, mpe Yesu nafasi. Pigia Yesu makofi. Sema na mimi Baba, sema na mimi, sema na mimi Baba, sema na mimi. Imba. Sema na mimi Baba, sema na mimi, sema na mimi Baba, sema na mimi. Imba. Mwambie Yesu aseme na wewe. Ni wakati wa kuondoa hasira. Mahali unapoishi na majirani, ondoa hasira. Babako nyumbani alikukwaza, ondoa hasira. Mama yako ulipokuwa unakuja hakukupa omena wala mahindi, wacha hasira. Wewe usiweke hasira, utabarikiwa. Utabarikiwa ukiondoa nini? Hasira. Ndugu kwa ndugu wamechukiana mpaka viwango vya kushikiana mapanga kwa sababu ya hasira. Jamani, tutafika wapi? Tutamuona Yesu na hasira? La hasha. Tunahitaji kuachilia Yesu atuinue. Pigia Yesu makofi. Soma Methali 14:29. Hasira mpendwa ni hatari. Methali 14:29.
Nitasoma kitabu ni Methali 14
14:29.
14:29. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi,
Asiye mwepesi wa hasira Ana fahamu nyingi,
bali mwenye roho ya hamaki
bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu.
hutukuza upumbavu.
Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi. Unaweza kuwa unaongea na mtu, lakini hata unapozidi kumkasirisha yeye anacheka tu. Unapozidi kumkasirisha yeye anakukaribisha, ndugu yangu njoo tule. Huyo mtu anafahamu nyingi, huyo mtu ana neema, huyo. Unamkwaza, ukija unamtukana, ukija unachukua vitu vyake, yeye anacheka tu. Huyo mtu anafahamu nyingi, ashajua kwamba nikiweka hasira nitaikosa mbingu, wacha niwe mjinga mjinga. Asiye na hasira anafahamu nyingi. Na mtu asiye na hasira atajua kuishi na wewe ambaye una hila, atajua kuishi na wewe ambaye una hasira, kwa sababu anafahamu nyingi. Hata anajua huyu akija atachukua maji yangu, hata anakuwekea kabisa hayo maji. Si wewe ukija utaleta shida, anakuwekea hayo. Anafahamu kile unataka. Chunga na mtu ambaye hana hasira. Kila unapomkwaza yeye anacheka tu. Hata sisi tunajua wanaume, mke wako wakati unamkwaza kwaza naye anacheka tu, anacheka tu. Hata hivi chakula chake unaweza usile. Huyu mtu anaweza kuniwekea sumu, lakini si sumu, ameshakufahamu vile wewe uli. Pigia Yesu makofi. Na wewe usiwe mwepesi wa hasira. Na usipokuwa mwepesi wa hasira, fahamu ni hekima. Ndio uwe na fahamu na hekima na neema nyingi, ondoa hasira. Hasira itakufanya ufanye mambo ambayo hata hukutarajia kufanya. Siku moja nikawaambia, ukifanya maamuzi kwa hasira, mwisho utakuja jutia. Unafanya maamuzi kwa hasira, mimi naacha kazi bwana. Na yule tajiri kila siku akija ananiambia mimi tu, kwani umeandikiwa nini hapo ofisini? Nendo kalete kitu fulani, nendo lete, si ndio mshahara wako unaingia. Wewe unasema ati unatumwa tumwa unachokeshwa. Hapana, hizo ni hasira. Unasema mimi naacha kazi. Unaacha kazi, alafu familia yako inaanza kuteseka kwa hasira. Pengine unasema leo nitampiga yule tajiri, na kila saa akija ni mimi tu, kwani hakuna wengine? Uliandikiwa nini hapo kwa hiyo kampuni? Si ndio kazi yako hiyo? Si ungekataa toka mwanzo? Usiwe na hasira za haraka. Kama kweli umewahi kuishi hii dunia miaka hii na waona mmeishi katika kazi hizi tunazofanya, unaweza kukuta mtu yeye akiambiwa fanya hivi yuko mbio, fanya hivi yuko mbio. Sasa mtu kama huyo hatakosa kazi. Lakini wewe ambaye ni mjuaji, matajiri wakikumbuka fulani, fulani, leta yule mwingine, kwa sababu wewe hata ukiambiwa nini utaenda. Una hasira, uliwachilia kitambo. Lakini ushindani na hasira ndio inatuletea hasara. Usiwe mwepesi wa hasira.
Amina.
Hasira ni hasara. Wanaume wengi wamevunja ndoa zao kwa hasira. Akiongea na mkewe ni kifua kifua, yeye yuko tayari, yeye ana hasira, akiambiwa jambo hataki. Wanawake vivyo hivyo, wamevunja ndoa zao kwa hasira, hawawezi kuvumilia. Pigia Yesu makofi. Mke wangu niekee maji nikaoge. Si uteke mwenyewe bwana. Unakuta mwanamume kama anafahamu vile tunavyoambiwa, asiye mwepesi wa hasira anafahamu. Ameambiwa teka mwenyewe, unamuona mtu amejikunja. Mwanamume watu ameambiwa hivyo, hata majirani wamesikia, lakini anajikunja, anateka maji mwenyewe, anaenda anarudi. Majirani wanaangalia, lakini jamani fala fala ndio anabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Mwanamke anateswa kabisa na mmewe. We mwanamke gani mjinga wewe, mbele za watu anatukanwa. Pole mme wangu, pole, pole sitarudia, pole sitarudia. Huyo anaufahamu, huyo ashaelewa, ashaelewa maana ya uokovu ni nini. Yeye ashaelewa, hataweka hasira tena. Ametukanwa tukanwa, alafu anapika chakula, anaambia mume wangu karibu, osha mkono tule, ama osha mkono ule. Amesahau yale matukano yote ametukanwa. Na huyo mama kama huyo ndio atakaa kwa ndoa, wachana na lile jeuri ambalo linajua kujibu na kujibu, huyo ataenda. Lakini yule ambaye ni mjinga mjinga, ndio uone mama amekaa kwa ndoa au mzee amekaa kwa ndoa miaka 50, sio mchezo bwana. Lazima kuna mahali wewe ni mjinga, na ni kwa neema ya nani? Pigia Yesu makofi. Anateswa, anaambiwa amka, nenda ukafanya hivi, nenda ufanya hivi. Yeye anafanya tu, fanya hivi, anafanya tu, fanya hivi, anafanya tu. Anafahamu huyo si mwepesi wa hasira. Vijana mko hapa, mtaishi maisha mengi tu, ya ndoa iko, ya huku nje iko, lakini jaribu sana, jaribu sana hasira isitawale hekima yako ya kufanya maamuzi. Wakati wowote unataka kufanya uamuzi, fanya uamuzi na kile unaofahamu nacho. Usifanye uamuzi na hasira, utapata hasara. Mimi naenda kujinyonga mimi. Jinyonge basi. Utaenda wewe, wengine watabaki wanakula sima. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu ya hasira huna ufahamu. Pigia Yesu makofi. Kuna hii dhana ama hasira inayowekewa familia ama ukoo, mambo na mashamba. Ndugu yangu ananipokonya shamba, ndugu yangu, babangu ananipokonya shamba. Iko sana, iko sana. Unakuta watu hawaongei, hawaelewani, hawazungumzi kwa sababu ya shamba. Achilia hilo shamba uone, achilia tu. Siku moja niliwapa story hapo, wacha niirudie tu kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja kule nyumbani, wakati mimi nilikuwa nimepata mahali nimenunua, na yeye naye akawa amepata mahali, tukakutania huko. Sasa huyu jamaa pia naye ameokoka kwa wakati ule tukipatana. Sasa tulipokuwa tunaongea mambo na maendeleo na nini na nini na nini, akaniambia hata mimi pia na sehemu yangu nilinunua mahali. Nikamwambia ni sawa, kama ulinunua pia wewe ni sawa, hayo ndio mambo mazuri. Sasa akaanza kunipa story ya vile alivyonunua pale mahali. Aliniambia pale mahali nilinunua, lakini kuna shida ilitokea, wacha nikwambie. Anasema wakati alipokuwa anauziwa ile ploti, aliuziwa na mwenyewe. Sasa siku moja akawa anaenda kutembelea ploti yake aiangalie, maana ilikuwa na nyumba tayari, lakini imewekwa fence. Siku ya kwanza alipoenda kuiangalia, akakutana na mzee mmoja. Yule mzee anachunga ng'ombe pale karibu na geti yake. Akamsalimia mzee, habari yako mzee, salamu zile za heshima zile. Mzee akanyamaza kimya huku anachunga ng'ombe, akamwangalia tu akanyamaza. Yeye akaingia kwa boma lake pale, akafanya fanya kazi zake, kuna vitu vyake amepanda na nini na nini hapo ndani. Basi alipomaliza jioni akatoka, anarudi kwenda kwake. Akamaliza wiki akarudi tena kuangalia shamba lake. Akifika karibu na area ya hapo kwake, akamkuta tena yule mzee anachunga mbuzi na ng'ombe. Akamsalimia mzee, akanyamaza kimya. Yeye akaamua kwenda zake kwake ndani, akafanya fanya kazi zake, lakini akawa anajiuliza maswali, mbona huyu mzee ni rika ya babangu na ni salamu tu namsalimia, na mimi sasa ndio nahama kuja kuwa jirani yao, nitakuwa jirani ya watu ambao siongei nao, nataka kuja kuishi hapa na huyu mzee aongei na mimi na ni jirani yangu pale, itakuwaje? Basi hiyo siku pia akarudi, akaenda kwake, akatulia. Akarudi mara ya tatu, akamkuta mzee siyoishi hapo hapo karibu, akamsalimia yule mzee, akakataa vile vile. Lakini siku hiyo akawa ashajihoji ndani ya roho yake, akasema nataka nijue nimemkosea nini huyu mzee. Akamwambia yule mzee, leo sitaenda mpaka uniambie shida iko wapi, nimekukosea nini? Hata ndio nataka kuhamisha vitu vyangu nije nikae na nyinyi hapa kama jirani, tutaishi majirani na hatuongei. Yule mzee anataka kwenda, akamzuia na mkinga kinga. Mzee, nakuomba, nakuomba babangu, nakuomba Wewe ni rika ya babangu, niambie tu mahali nimekosea, mimi nitarekebisha, nitatengeza mzee. Yule mzee kwa yale maneno yakamgusa, akamwambia, kijana, nitaongea na wewe kwa vile umenisukuma sana, lakini wacha niongee na wewe leo. Unajua ile ploti uliyouziwa, yule aliyekuuzia aliniibia sehemu yangu kubwa sana, na nikampeleka kotini, tukawa tunaendelea na kesi. Alipoona naenda kumshinda, ndio akakuuzia wewe. Sasa mimi zile hasira nilikuwa nazo na yeye nimetransfer kwako. Sasa wewe ni adui yangu. Yule kijana akamwambia yule rafiki yangu, akamwambia, sasa mzee, kumbe mambo ni hayo tu. Mimi nilikuwa sijui bwana, hata alipokuwa ananiuzia sijui mimi. Yule kijana akaniambia kuanzia hapo, yule rafiki yangu akaniambia kuanzia hapo yale maneno aliongea ni ya Yesu mwenyewe, kwa sababu alishusha hasira yote, akamwambia yule mzee, mimi nakuheshimu sana kama babangu. Sasa fanya hivi, kuna fundi hapa mtaani ambaye ni mjenzi ama anaweza kuweka fence. Akamwambia, wa vijana ni wengi tu. Akamwambia basi fanya hivi, tafuta kijana mmoja aje abomoe ile fence yangu pale unasema, alafu wewe usongeze mpaka saizi ile yako, unaona roho yako itaridhika, mimi niwe jirani yako. Songeza tu, mimi nikija, hata huyo kijana usimlipe, mimi nikija nitamlipa mimi. Si kiasi kile alichochukua yule ndio unataka. Mimi sijui ni kiasi gani, lakini bomoa ile fence, weka mahali ambapo roho yako itafurahi. Mimi naenda, nikija next week nitamlipa huyo kijana fundi. Mzee akasema sawa. Wakaagana, rafiki yangu akaenda zake. Akamaliza wiki kama kawaida, kurudi kwenda kuangalia shamba lake. Akifika naona bado hakuna kitu kimefanywa, fence iko vile vile. Akajiuliza, huyu mzee kwani hakuleta fundi nini? Yeye akaingia ndani kwake akafanya shughuli zake. Wakati anatoka akatumana mtoto, mwite yule mzee, nataka kwenda mimi. Yule mzee siku hiyo akaja ana furaha sana, ana furaha sana, akimwambia, kijana wangu umekuja. Sasa mzee vipi? Si ungekuwa umebomoa fence alafu ukasongeza? Yule mzee akamwambia, kijana, vile vita nimepambana na yule mtu ambaye amekuuzia wewe ile ploti ni vikali sana, ni vikali sana, ambapo hivi sasa wewe ukija unaniambia nichukue bure bure, sitaki. Sitaki. Yaani vile vita nimepambana na yule aliyeniuzia, yule aliyekuuzia wewe ni vikali. Sasa nimemaliza mpaka pesa zangu kotini, wewe unakuja unaniambia nichukue tu bure, sitaki. Chukua wewe. Pigia Yesu makofi. Labda yule mzee alidhania kijana hata ameenda kwa mganga ama anamroga ama nini, lakini jamaa rafiki yangu ananiambia mimi nilikuwa nimefanya roho safi kwa sababu sitaki hasira na majirani. Angalia, alikuwa amekubali kupoteza, alafu akapata yo kwa sababu ya kuondoa nini? Hasira. Na kuanzia hiyo siku akawa rafiki sana na yule mzee. Karibu karibu kijana wangu, kwa sababu alikuwa ameondoa hasira na akatengeneza mahali. Wewe nawe ondoa nini? Pigia Yesu makofi. Haya, tusome kitabu kingine, Mhubiri. Mhubiri 7 mstari wa 9.
Mhubiri, kitabu ni Mhubiri 7 mstari wa 9.
Amina.
Inasema, usifanye haraka kukasirika
Ehe. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
rohoni mwako, maana hasira
maana hasira
hukaa kifuani mwa wapumbavu.
hukaa kifuani mwa wapumbavu. Pigia Yesu makofi. Usifanye haraka kuwa na hasira rohoni mwako, maana hasira ni ya nani? Mtu mpumbavu. Ukifanya hasira utaharibu mambo mengi. Utateta na watu, utateta na ndugu, utateta na marafiki, utatengeza maadui kwa ajili ya hasira tu. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Kama Yesu ni wako kweli, Yesu hana hasira za kuharibu, ana hasira za kutengeneza. Maana Yesu akikupitisha kwa jambo huwa anakurekebisha. Usifanye haraka kuwa na hasira. Kuna mambo si lazima uwe na hasira nayo. Kuna mahasidi ambao ni marafiki zako, usiwafanyie hasira, wacha waongee, mwisho watalala. Sio umesikia umetajwa kidogo ushaamka wataka kutwanga mtu. Hapana. Watu watakukwaza, nyamaza kimya. Watu watakukwaza, jifanye kana kwamba usikii, kwa sababu wewe una ufahamu, na hasira ni ya wapumbavu. Watu wanapigania nini? Ukiona watu wawili wanapigana, jua basi hizo ni hasira zimepanda. Lakini wewe uliye na ufahamu, hasira yoyote isikutawale. Pigia Yesu makofi. Kaa karibu na Yesu, na ukikaa karibu na Yesu, hasira haitatawala ndani ya roho yako. Nimewaambia katika utangulizi wangu, watu wengi wamepoteza mambo mengi, si kazi, si ndugu, si maisha, ni kwa sababu ya kuweka hasira. Fulani namchukia, fulani simpendi, fulani alinifanya hivi na hivi. Ayajiwekee akiba ya hasira uone matunda yake. Nikawaambia juzi ya kwamba unapokataa kumsamehe mtu ni kama umejiweka jela, ni kama jela ya kukumbusha mambo ambayo ulifanyiwa. Na wakati wote unapokumbuka mambo uliyofanyiwa kwa hasira, wewe ni mfungwa, uko jela, kwa sababu hutakuwa na amani. Unakumbuka fulani alinikwaza juzi, huna amani. Kila unapokaa huna amani. Lakini yule ambaye aliachilia na hana hasira, yeye anaishi vizuri tu, anakula na kulala. Wewe bado umewekea roho yako hasira, mizigo, uko katika vifungo vya shetani. Akemewe shetani wa hasira. Tunamkemea leo shetani wa hasira, hana mamlaka tena, hana mamlaka tena, kwa jina la Yesu Kristo. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Haleluya. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Haleluya. Jina lake Yesu tamu tukilisikia hutupoza. Kupoza ni kutuponya, ni sawa? Anatuponya na majeraha yote na matakataka yote. Nimekwambia wakati Yesu anataka kukuinua, kuna vitu lazima uache, mojawapo ikiwa ni uache hasira. Utaacha hasira ndio utainuliwa. Pigia Yesu makofi. Na jina la Yesu tamu likikuingia, basi uko sawa na utakuwa na amani. Ayubu 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na Sasa jina la Yesu ni tamu, yaani ni tamu kwa wale wanaolisikia, na ukishalisikia hilo jina na ni tamu, utakuwa na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Ukishamjua Yesu, amani ikikuingia, sasa utatembea katika njia za sawa na utakuwa na roho ya kusaidia wenzako. Hasira itakufanya hata usisaidie ndugu yako. Pigia Yesu makofi. Hasira ukiwa nayo huwezi saidia ndugu yako, maana saa yote utakuwa unakumbuka, huyu alinipokonya nguo yangu, huyu alinipokonya shamba langu, huyu ni adui yangu. Yaani hasira inakuwekea maadui siku zote, utakuwa na amani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha tuimbe sifa moja alafu tuendelee kidogo. Wanamuziki karibuni. Karibu mama pasta, utupatie sifa moja.
Inua, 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 bariki, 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 bariki. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Kwa maisha yetu tumwambie Bwana asante. Kwa uzima yake tumwambie Bwana asante. Kwa uhai yetu tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana, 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 tumwambie Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Fungua na moyo wako useme ni Bwana. Inua sauti yako useme ni Bwana. Tuseme, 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 tuimbe, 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 tuseme, tuseme. 1, 2, 3, 4.
Pigia Yesu makofi mazuri. Keti tu mpendwa, keti tu. Inapendeza, inapendeza sana, inapendeza kwa jina la Yesu. Hasira, Methali 15 mstari wa 4 ama wa kwanza mpaka 4 inasema, jawabu la upole hutuliza. Hata kama mtu ana hasira gani, jawabu la upole linamtuliza. Na yeye aliye na hasira akishatulia, mpeleke kwa Yesu, maana hiyo hasira itakuja kumpa hasara siku moja. Unamtuliza kwa majibu ya upole, na ukimaliza naye kwa majibu ya upole, unamweka kwa Yesu ili hasira yake iondoke. Pigia Yesu makofi. Ndani ya nyumba zetu Tunavyoishi katika ndoa zetu. Nyumba yoyote ambayo ina kelele kuna hasira. Na nikawaambia siku moja, vita vikianza ndani ya ndoa, vita vikianza ndani ya nyumba kwa sababu ya hasira, maendeleo yote ambayo mlikuwa mmefanya yatasambaratika, na chochote mnachopanga kufanya hakitafaulu. Si kama mnalielewa. Wakati wanandoa wanavutana katika ndoa kwa sababu ya hasira, huyu ana hasira na huyu ana hasira, maendeleo yoyote mliyofanya itasambaratika na chochote mnachopanga kufanya hakitafaulu.
Amina.
Maana Bwana wetu Yesu Kristo hakai mahali palipo na kelele. Pigia Yesu makofi. Mara nyingi unakuta wanandoa wanateta, mwisho wanavutana, mara mtoto ameaga. Na wanasema ni mtoto ameaga, lakini vile vita vyao, nyumba haina amani, munapata hasara, munavutana bibi na bwana, mmoja amefutwa kazi, kelele zenu tu hapa ndani ya nyumba. Lakini siku mtakapojua maana ya amani ndani ya ndoa, hakuna siku kisirani kitaingia ndani ya nyumba yenu, kwa sababu kelele na hasira Mungu hataki. Nyumba iliyo na kelele haina baraka. Na hii ndio nawaambia, kuna mmoja katika ndoa akijua hii, utamuona ni mjinga. Wakati mwingine unaenda kutembelea mwenzako, unakuta mke wake anampokea, we babake fulani, mbona umefanya hivi? Mzee ananywea tu, pole mke wangu. Unaona yule mzee ni mjinga, hataki kelele, anajua kelele zitaleta shida ndani ya nyumba yao. Pigia Yesu makofi. Hata kama mlikuwa mmejenga nyumba, hata kama mna duka, hata kama mna pesa, kelele ikianza ndani ya nyumba yenu, maendeleo yote itaporomoka na chochote mnachopanga kufanya haitafaulu. Maana hasira na kelele si mali ya Bwana. Pigia Yesu makofi. Na wengi wao wanaona ni mchezo tu, lakini ukweli ni kwamba hata kama ni watoto mnaweza pokonywa, hata kama ni kazi mnaweza pokonywa kwa ajili ya kelele na hasira ndani ya nyumba zenu. Vijana mnasikia? Wakati ambapo siku mtakapopata makao yenu, kelele, we babake fulani hivi, we mamake fulani hivi, we nyumba ni kelele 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 kelele, mtaishia kuombaomba tu, maana hamtabarikiwa. Mtabarikiwa kwa sababu ya kuwa na amani ndani ya nyumba yenu. Pigia Yesu makofi. Yeremia 33:3 anasema, niiteni nami nitaitika, na nikishaitika nitawaonyesha mambo makuu na makubwa msiyoyajua. Katika hiyo ndoa yenu kuna mambo makuu na makubwa Yesu anataka kuwaonyesha, lakini hamjamuita, maana kuna hasira. Hasira ikiondoka tu ataitika na atafungua mambo makuu na makubwa ambayo hamjawahi kuyaona. Pigia Yesu makofi. Huenda hivi sasa ninapoongea kuna mambo yamelala, kuna vitu vimelala katika maisha yako kwa sababu ya hasira. Maana ukishakuwa na hasira hauna Yesu. Kuna vitu vimelala, lakini vitaamka wakati utakapomtambua Yesu ni nani. Hebu tusome Marko, soma Marko 5 kuanzia 40. Mwingine niache nyuma kidogo. 5 kuanzia 40.
Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia 40.
Ehe, ndiyo.
Wakamcheka sana,
Wakamcheka sana.
naye alipokwisha kuwatoa nje wote,
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote,
akamtoa babaye yule kijana
akamtwaa babaye yule kijana na mamaye
na mamaye na Naye.
Na wale waliokuwa pamoja naye.
Akaingia ndani alimokuwa yule kijana,
Akaingia ndani alimokuwa yule kijana,
akamshika mkono kijana,
akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, nakwambia inuka.
akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka.
Pigia Yesu makofi. Soma 42.
Mara akasimama yule kijana
Mara akasimama yule kijana akaenda,
akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Mara wakashangaa mshangao mkubwa.
Mara wakashangaa mshangao mkubwa. Pigia Yesu makofi. Ukianza kusoma hilo andiko hapo nyuma, inasema ni mkuu wa sinagogi ama ni mchungaji kama mimi kwa siku za leo. Mwanangu alikuwa mgonjwa, msichana wangu, lakini sikukosa kuja kwa ibada. Nikaja kwa ibada Jumapili, na kama kawaida nikahubiri kama kawaida. Watu wakasema, mbona unamwambia Yesu ya kwamba mwanao ni mgonjwa na ashakufa? Yesu akasikia hizo habari, akawaambia, tulieni, nitaenda kwake huyu mkuu wa sinagogi. Kama ni wewe mwanao ni mgonjwa, umemwacha kwa nyumba, unatoka kwenda kufanya kazi ya Yesu. Unapotoka kwenda kufanya kazi ya Yesu, Yesu anasikia sauti ya kilio kilichoko ndani ya nyumba yako. Yesu anasema, hapo kwako nitakuja. Ndipo Yesu alipokuwa katika mwili akachukua Petro na Yohana, maandiko yanasema hapo nyuma, na wengine, akaandamana kwa nyumba ya mkuu wa sinagogi. Alipofika pale akakuta msichana wa mkuu wa sinagogi amelala. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni huduma ya yule mkuu wa sinagogi, maana yule ni mwanawe, imelala. Yesu akasema, Talitha kumi, kijana amka. Msichana akaamka. Hata leo wewe kuna vitu vimelala ndani yako, kuna mambo yamelala wapi? Ndani yako, na utakapomwita Yesu ataviamsha vyote na karama zako zote zitaonekana. Lakini pigia Yesu makofi. Lakini mpaka tuachilie hasira. Huyu mkuu wa sinagogi alipokuwa anahubiri, watu wakawa wanamkejeli, wewe mbona unamwambia Yesu aende kwako na mtoto wako ashakufa? Wacha kumsumbua mtumishi. Yeye hakuwafanyia hasira wale watu, alinyamaza, alinyamaza. Yesu mwenyewe akaingilia kati, akasema nitaenda kwako mkuu wa sinagogi. Je, mbona hakujipendekeza? Mbona hakuwa na hasira? Lakini alinyamaza wakati anachekwa. Maana kuna watu tayari wametoka huko kwake wakija kanisani, na yeye ametoka asubuhi, wanamwambia mwanao ashakufa. Yeye ametulia tu, usimsumbue mwalimu, mwanao ashakufa. Hakufanya hasira ya kuambia mbona mnaniambia hivi, si mimi ni mkuu wenu hapa ndani, mbona mnaniambia hivi, nyamazeni. Yeye alinyamaza kimya, na Yesu akachukua nafasi akaenda kwake, akamkuta mwanawe amelala, akamwambia kijana, amka. Hivi leo kwa uvumilivu wako na kukosa hasira kwako, kama kuna kitu kimelala katika ndoa yako, kama kuna kitu kimelala katika maisha yako, Yesu atakiamsha. Yesu atakiamsha leo. Pigia Yesu makofi. Yesu ataamsha, anaenda kuamsha vyote kwa sababu umeachilia hasira. Hata kama ni wewe mwanao ni mgonjwa na wewe inatakikana ukatumike Jumapili. Kumbuka huyu mzee alirauka asubuhi akaenda kwa sinagogi kama kawaida. Alipofika kwa sinagogi akatayarisha kila kitu mpaka watu wakaja kanisani. Sasa wakati anaanza kuhubiri, ndipo alipomaliza akasema, na mwanangu ni mgonjwa, Watu wakamwambia, nyamaza wewe, nyamaza, nyamaza wewe, mwanao sisi tunajua ashakufa kule. Yeye hakuteta nao, lakini Yesu akachukua hatua na kumwamsha mwanawe. Kuna vitu vimelala ndani yako kwa sababu ya hasira. Leo achilia hasira, uone kile Yesu ataamsha ndani yako. Utakuwa fire, utakuwa fire, utakuwa moto wa kuotea mbali. Maana vilivyolala vyote vitaamka, vyote vilivyolala vitaamka. Kama una shida na ndugu yako, tengeneza naye. Watu wanateta, lakini hiyo hasira uiondoe na msamaha uingie kati. Tunapoweka hasira, tumejifungia mambo mengi. Yesu anataka kukutumia, umejaza hasira ndani. Atakutumia vipi wakati wewe mwenyewe umejaa hasira? Pigia Yesu makofi. Na katika hii dunia kuna watu walizaliwa na hasira za haraka tu hivi, lakini sio kwamba ni tabia yao, ni tabia wameipenda lakini kama huitaki, Yesu atakuondolea. Maana utaenda kwa Yesu na umwambie niondolee hii, naye atakuondolea. Anasema mkiniita nitaitii. Ukimuita atafanya nini? Ataitika, naye ataamsha. Huyu mzee pengine alikuwa ni mkuu wa sinagogi, hajui kuimba, labda hajui kufanya jambo fulani. Sasa Yesu ameamsha mambo yote, ameambiwa amka, chochote kilicho ndani yake kiamke, achochee kazi ya Yesu isonge mbele kwa kukosa nini? Hasira. Pigia Yesu makofi. Watu wengi wataharibu mambo mengi, lakini leo jua ya kwamba Yesu anakuhitaji na anakupenda. Achilia hasira. Kuna watu hata wakipitishwa katika majaribu tu na Yesu washakasirika. Umekuja kanisani, umeketi, umekwazwa na mtu, unasema hilo kanisa likae. Kumbe Yesu alikuwa amekuletea hilo jaribu dogo, hasira inakuondoa, unaenda kupotea. Lakini kama ungevumilia hilo jaribu dogo, basi ungepita mtihani. Pigia Yesu makofi. Ni mitihani ambayo tunapitia, lakini hasira ndio inatuharibia. Hasira ni hasara. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna siku moja nilihubiri kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2 ukianzia 1 mpaka 3. Ilikuwa inasema, ujumbe ulikuwa unasema inatosha, inatosha. Wana wa Israeli walikuwa wameanza kuingia jangwani, na walipoingia jangwani wakaanza kuzunguka mlima wa Seiri kwa muda mrefu sana, kila siku wanazunguka ule mlima. Ndipo Bwana akamwambia Musa, inatosha kuzunguka huo mlima, inatosha. Sasa angalia wapi? Juu. Leo jua ya kwamba kuzunguka mlima wa hasira inatosha. Hebu soma hicho kitabu. Kuzunguka mlima wa hasira inafanya nini? Inatosha. Tumekuwa na hasira siku nyingi, inatosha. Sasa tuachilie hasira, tutembee na Yesu. Soma hiyo.
Kuanzia 1 inasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
kama alivyoniambia Bwana.
Ehe.
Tukawa kuizunguka mlima ya Seiri siku nyingi.
Ehe. Ndiyo.
Bwana akasema, akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu
Ndiyo. Ehe. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
yatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Inatosha. Kuzunguka mlima wa hasira inatosha. Sasa angalieni kaskazini. Nikawaambia kuna kusini, magharibi, alafu kaskazini ni wapi? Angalia juu. Angalia wapi? Juu. Msaada wako unatoka wapi? Juu. Tumekuwa na hasira, tumekasirikia ndugu zetu, tumekasirikia majirani zetu, tumekasirikia dada zetu, lakini leo Kuzunguka mlima wa hasira inatosha. Sema inatosha. Inatosha. Inatosha kuzunguka mlima wa hasira. Jiweke huru kwa kusamehe wote na Yesu atakubariki. Kuna mambo mengi sana, pigia Yesu makofi. Kuna mambo mengi sana yamefungika kwetu kwa sababu ya hasira. Kuna mambo mengi tumefunga sisi wenyewe kwa sababu ya hasira. Tuachilie hasira, Yesu atutumie vilivyo. Pigia Yesu makofi. Namshukuru Yesu kwa ajili ya kipindi hicho. Kama kuna mtu ana swali, ana changizo kwa dakika chache, kama ilivyo kawaida yetu ndani ya Beroya. Kama kuna kitu unataka kuchangia, kama kuna mahali unataka kuongea, karibu tu, alafu tumalize tuingie katika sehemu nyingine. Karibuni, karibuni wamama, wazee, karibuni. Wapendwa, kuhubiri pamoja na kuongea pamoja ni jambo jema sana. Karibu mtumishi Nzai, Festus Nzai.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nataka kuongeza maandiko mawili.
Amina, ni sawa, itatusaidia.
Mithali 16:32
Ehe, isomwe ama soma Methali 16:32.
nitasoma.
Ndiyo.
Nasema, asiye mwepesi wa hasira ni bora
Ehe. Asiye mwepesi wa hasira ni bora kuliko mwenye nguvu,
kuliko mwenye nguvu, aitawalaye nafsi yake
aitawalaye nafsi yake
bora kuliko
ni bora kuliko autekaye mji.
autekaye mji.
Waweza kujieleza?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hili andiko linatueleza kwamba linaposema asiyekuwa mwepesi wa hasira ni bora kuliko mwenye nguvu. Kikweli ni kwamba inaweza kuwa pengine eda umemtendea mwenzio jambo akajihisi kwamba yani umemkosea kiasi ya kwamba yani amekasirika.
Ndiyo.
Sasa akataka kuja kwako katika hali ya kwamba ni eda pengine mutiane afyani, lakini kwa sababu ya wewe kwamba wewe sio mwepesi wa hasira ukamshinda kwa sababu ya ile maneno ambayo utamnenea unyenyekevu, ukatuliza hata zile nguvu zake ambazo alikuwa angekuja nazo na kutaka kupigana nawe, ukaweza kumshinda kwa sababu ya wewe sio mwepesi wa hasira.
Ehe. Amina. Inapendeza, yani mtu amekuja na hasira zake, nitageuza kutiana afiani, nitarekebisha kidogo.
Yaani pigana.
Kutiana afiani. Oh, unajua na Kiswahili lazima.
Lazima tuchanganye kidogo lugha ya mitaani tuelewe kirahisi.
Haya, yani mtu amekuja na hasira, lakini kwa yale maneno utakayomwambia mazuri unamtuliza, si sawa?
Andiko le namtuliza
Alafu sasa mambo inakuwa mazuri kwa sababu wewe una hekima.
mazuri.
Ehe.
Lingine ni 15
Methali 15
na 18.
15 18. Haya, soma.
Nasema mtu wa hasira mbaya husababisha ugomvi,
Mtu wa hasira mbaya husababisha ugomvi,
lakini asiye mwepesi wa hasira
lakini asiye mwepesi wa hasira hutuliza ugomvi.
hutuliza ugomvi.
Waweza kujieleza?
Yaani hiyo hiyo bado inasema kama katika hali ya kwamba mtu amekukasirikia kiasi ya kwamba anaweza akajajuki maneno, yaani akakuropokea maneno ambayo hata matusi, kukutukana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa unajua mara nyingi ile inaitwa titi for tat ndio huwa inachochea yaani ugomvi.
Ehe.
Sasa atakapokuja na hasira zake, wewe utakapokuwa mpole kwa kunyenyekea, kwa kuomba eda nisamehe mwenzangu, nimekukosea, nisamehe, nakubali makosa.
Ndiyo. Ehe.
Sasa inatuliza ule ugomvi baada ya kuchochea. Lakini ile amekuja kukutusi wewe, nawe kwanza naambia nini?
Amina.
Hata pia mimi ni mtu. Sasa mnachochea ule ugomvi, hatimaye mtabwagana chini, majirani atashuhudia.
Ndiyo.
Sasa hasa kwanza sisi kwetu wateule tutaleta picha mbaya na hata jina la Yesu tayari huenda likatukana, maana wataangalia huyu pia si mwokovu huyu, mbona inakuwaje mpaka wanapigana na mtu ambaye wamekosana?
Ehe. Ndiyo. Mhm.
Sasa kama wateule tunapaswa tusiwe na hasira, maana katika hasira kweli ni mbaya sana, maana tushashuhudia wengi wakikosana hata na wapendwa wao kwa sababu ya hasira.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Kwa hayo mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Asiye mwepesi wa hasira ni mtu mzuri sana, anaweza tengeneza mengi. Juzi nikawaambia ya kwamba kuna maneno ambayo huwa tunaona tukiyatamka tumekuwa duni mbele za walio mbele yetu, mbele ya mke wako, mbele ya mume wako, mbele ya jirani yako, mbele ya mwanao. Neno kama pole, pole mwanangu, si sawa? Pole mwanangu, pole mke wangu, nisamee, nisamee mume wangu, nisamee mke wangu. Huwa tunaona kama tumekuwa wajinga sana. Kwa nini mimi nimwambie mke wangu pole? Haiwezekani bwana. Kwa nini mimi nimwambie mume wangu pole? Waume ni wengi, kama hataki shauri yako, mimi sisemi. Yaani ni maneno madogo tu, madogo tu. Pole, nisamee mume wangu, sitarudia. Unakuta hayo maneno yamekuwa yani ni kama ni msubiri hapa kwenye mdomo, hayatoki, ukitaka kuyatoa yanakwama. Lakini ni maneno ya kutengeneza. Tukianza na asante, asante ni kutengeneza mambo izidi kuwa mazuri na mazuri. Lakini pole, samahani, nisamee, hayo ni maneno ambayo ukiyazoesha katika kinywa chako hautakuwa na hasira na utatengeneza mambo mengi ambayo ulishaharibu ama ambayo ungeharibu. Si watu wengi wanaweza kusema nisamee. Inafikia kiwango hata mwanao unaweza kumwambia nisamee wakati umemkosea. Inafika hata wewe mtoto unaweza kumwambia baba nisamee wakati umekosa. Vivyo hivyo ndani ya ndoa, mume wangu nisamee, mke wangu nisamee. Lakini sisi wanaume ndio upate mwanamume anasema nisamee, huwa anaona amedunishwa sana, lakini hajui kwamba kuna mahali ametengeneza katika roho ya mpendwa wake. Mke wako akikusikia tu umesema nisamehe. Na kuna siku nikawaambia kuna vitu vya thamani sana, na hivyo vitu vya thamani haviuzwi kwa pesa, vinapatikana bure kwa Yesu. Lakini sisi tumezoea vya kununua. Lakini kuna vitu vya thamani na ni bure, na hata ukiwa na pesa huwezi kuzinunua. Pole, nisamee, asante, samahani, hauwezi zinunua na pesa. Nikawakumbusha nikawaambia, ikiwa upole wako umepungua, unaweza kuongeza upole wa 100 pale dukani. Shika 100, niongezee upole wa 100. Inawezekana? Hauwezi nunua kwa pesa, zinapatikana kwa nani? Yesu. Na ni bure kwa Yesu. Wapendwa, leo tumepata nafasi ya kuwa hapa usiku wa leo. Maneno haya jaribu sana yawe kinywani mwako. Pole mme wangu, pole ndugu yangu, pole jirani yangu, nisamee jirani, samahani, asante. Wakati wewe mwanamme utamwambia mke wako nisamee, itakuwa umekuwa mwanamme kamili sasa. Wachana na ile hasira na jeuri uko nayo kwamba unaweza tuanga mtu, hiyo sio. Wakati utakapofika kusema nisamee, sasa umekuwa mwanaume sasa. Pigia Yesu makofi. Na mama nawe ukifikia viwango vya kuomba msamaha, tosha. Samahani, maneno madogo tu, lakini hayamo mdomoni, na ndio yanatuvunjia ndoa, ndio yanatukosanisha na ndugu, ndio yanatukosanisha na familia, kwa sababu maneno matamu yanayozungumzwa kwa Biblia ni haya: pole ndugu yangu, asante, samahani, tafadhali, tafadhali. Maneno kama hayo umetengeza pakubwa. Mimi nawaambia leo, mimi nasema nisamee, nasema pole. Je, nyinyi ndugu zangu mtasema? Pigia Yesu makofi. Ama sisi ni wanaume, usiniambie, usiniambie, mimi ndio kichwa hapa. Kuna wakati nahitaji roho ya mwenzako itulie kwa neno tamu utakalomwambia, ili umtulize Naye atulie roho yake. Pigia Yesu makofi. Nayo hasira itaondoka na mengi itatendeka ndani ya nyumba yenu. Mwingine karibuni, aliye na andiko, aliye na jambo lolote kama watumishi, karibu ndugu yangu Karamu. Baadhi ya amina, amina.
Mimi changizo yangu ni kuongezea tu kidogo katika
Njoo mbele ya kamera tafadhali.
andiko Yakobo 1:19 pale.
Ehe. Yakobo 1:19 inasemaje?
Inaongea kuhusu hasira pale.
Ehe.
Hebu isome kidogo tusikie.
Hasira ni hasara.
Yakobo 1 mstari wa 19 inasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema
Ndio. Ndio. Naam.
Ehe.
wala kukasirika.
Sogea hapo 20 hapo.
Ehe.
Mstari wa 20, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Ehe. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Karibu mtumishi.
Basi naona imejieleza tu yenyewe.
Haya.
Hasira ya mwanadamu haitendi dhambi mbele za Mungu. Kwa hivyo tusiwe na hasira ndani yetu, tuwe wepesi tu wa kuachilia, na utakapokuwa wepesi wa kuachilia, ndio Mungu anaweza kukutumia kukufanyia ibada zake takatifu na ukasonga mbele. Manake ukiwa na hasira, hicho ndio chanzo cha kumkaribisha shetani akufanyie ibada wewe mwanadamu, Mungu anakaa kando.
Ndio. Yes.
Hayo machache, mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Karibu karibu Jackson, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Pia mimi niko na changizo kidogo hapa. Katika kitabu kile cha Mathayo 18 kuna mfano pale Yesu alikuwa anapeana.
Ehe.
Kuna mtu aliuliza swali, akauliza, je, ama wacha tuisome Mathayo 18:1 inasema, saa ile wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Akaita mtoto mdogo akamwambia, akamweka katikati yao tatu, akasema, amini nawaambia,
Ehe. Ndiyo. Amini nawaambia,
msipoongoka na kuwa kama vitoto,
msipoongoka na kuwa kama vitoto,
hamtaona kamwe ufalme wa mbinguni.
hamtauona kamwe ufalme wa mbinguni.
Tumsifu Yesu.
Karibu.
Chenye nilikuwa nataka kuelezea ni hiki. Ukiona watoto wanacheza, kama ushai kuwachunguza vizuri, watoto wanaweza kuwa wanacheza, lakini pale pale kukatokeza mmoja tayari akarushia mwenzake kijiti, akampiga akampasua, na wakakosana sana, wakalia sana.
Ndiyo.
Lakini wape dakika mbili, utaona tayari wameregeleana na wanacheza vizuri kabisa, yaani ile hasira imeshatoka.
Ndiyo. Hawana hasira. Ndiyo.
Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Tugange yajayo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuone mtoe mfano mwingine. Shati ikiwa chafu kama ni nyeupe huwa haionekani vizuri, lakini unapoingiza katika maji na kuifua huwa ile shati inaumia sana, lakini haikasiriki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu gani? Inajua ikitoka pale ikivaliwa itang'ara sana.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Na mifano mizuri kama hii itatendeka ndani ya mioyo yetu, hakika tumepona leo. Hiyo mifano hiyo. Mtoto ana peremende ndogo hivi na ataigawanya kwa wenzake kama 10, kila mmoja apate kipande kidogo kidogo, na huyo anayemgawanyia ndiye aliyempiga jana. Ana hasira naye. Lakini sisi watu wazima unakuta mtu ameweka hasira miaka na miaka, mimi yule sitaongea naye, mimi yule sijui hivi. Nakwambia uko jela. Kama hujaachilia uko jela, umefungwa, na hakuna siku utatumiwa na Yesu vizuri, utabambanya. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, mafunzo mengine ni mazuri kuyatilia maanani. Leo hii nakuomba, kama uko hapa na wewe ni ndugu au dada, Katengeneze na wale ambao umewawekea hasira. Tengeneza nao, lakini si lazima uwazoee. Tengeneza nao alafu ujue kuishi nao. Si ni sawa? Utajua jinsi ya kuishi nao kwa sababu tumepewa ufahamu na hekima. Kama unajua huyu mtu atanikwaza, nisisonge karibu naye, si ni sawa? Lakini tengeneza naye, muwe na amani na yeye, si ni sawa? Usiwe na hasira yoyote wala chuki. Lakini hata mimi nikijua wewe utanikwaza, ama naja hivi na najua yule akinisimamisha atanikwaza, nitakusalimia sawa sawa bana, na mimi niko kwa sababu najua nikisimama hapo utanikwaza. Sasa sitaki unikwaze, naenda. Si ni sawa sawa? Nijue tu jinsi ya kuishi na wewe, hata kama ni kwako siji, wewe pia nao usije kwangu, lakini tuna amani. Sijui kama unanielewa. Tutengeneze na wewe, lakini tusizoeane, kwa sababu nishajua wewe ukiwa rafiki yangu utanikwaza. Kwa hivyo nitatengeneza na wewe na nitajua jinsi ya kuishi na wewe na nitajua mambo ya kuongea na wewe. Tukikutana ni salamu, umeshindaje? Vizuri, basi sawa, kesho huyo. Hatuna shida na wewe, lakini najua nikianza kitu fulani utanikwaza na kuondokea. Leo tengeneza na yoyote mliyekwazana, alafu Yesu akupe hekima ya kuishi naye. Kwa huo muda utakapokuwa umepewa hekima, yeye naye atafunguliwa, ataelewa neno na mtakuja kupatana tu siku zijazo. Pigia Yesu makofi. Singependa kusikia mtu aelewani na babake, mtu aelewani na mamake, mtu aelewani na ndugu yake. Wapendwa, hivi ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Ati ndugu yangu atuongee, babangu yule atuongee, baba yule. Wachilia, wachilia. Kuna mzazi anaweza kukukwaza kwa sababu anajua wewe yeye ndo alikuzaa. Sasa wewe nao unaweka hasira. Yeye ana uhakika kwamba huyu ni mwanangu, mimi ndio nilimzaa. Hata akifanya hasira ni bure, mimi ndio nilimzaa. Wewe nawe achili, asije akakuweka katika mzigo. Kuna mwingine ana jambo labda. Nafikiri tuko sawa. Kuna mwingine hakuna mwenye jambo. Namshukuru Yesu kwa nyote, asanteni kwa kufika. Wapendwa, neno huenda kwa kifupi hivyo, kwa sababu ukipewa overdose hata haina maana, utakula na utapike. Kidogo kidogo tu hivi tunavyoenda ndio inayofanya nini? Inayotusaidia. Si sawa sawa? Pigia Yesu makofi. Narudia, usije ukakwazika ukiona sauti imepunguzwa, usisumbuane na wale watu wa ngoma. Jua ni kwamba tunahitaji amani na watu wote, ili mazoezi yafanyike pia na wengine nao wawe na amani na sisi. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Tusimame. Baba yetu uliye mbinguni, nasema ni asante kwa masaa haya. Yesu, sifa na utukufu ni zako. Umetuwezesha katika kesha hii. Yesu, neno lako limepita, ninalifunga Yesu mioyoni mwa hao ndugu waliolisikia. Wacha shetani asiliibe. Kuanzia sasa tumefunga hilo neno, wacha likawafungue na shetani asipate nafasi. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Karibu kiongozi wa ibada.
Siri za moyo wako.